Sasa mama mpenzi, ile safari ndio leo bwana. Ushanipigia simu jana wakanikumbusha, kwa hiyo leo naenda na ni wiki moja tu. Wiki moja tutakuwa tumemaliza hilo dili, tutarudi.
Kumbe sio sana.
Ila nakuacha uwe makini mama, sawa?
Sijali. Safari njema.
Baby.
Sasa nendaga na yako huko.
Ah, usijali, usijali, usijali. Si unajua mimi nilivyo. Jana nimelala kwenye Biblia. Mama haba nigaragaze.
Fike salama mume wangu.
Yeah, uendelee na wewe kuni.
Salimie, kuwa makini.
Na wewe uwe makini baby.
Sasa ole wako. Nipige simu hupokei.
Usijali, hilo limeisha.
Haya mume wangu, nakuamini.
Mwa. Mwa. Kupenda ujue.
Safari njema. Mimi nakupenda.
Nashukuru sana. Hiyo wiki moja naona kama mwaka.
Sasa hapa nimpigie switi wangu. Anajua mambo. Baby, naambie mcpakaya. Sasa ili boya MC mfupi kasafiri. Kasafiri leo anakaa wiki nzima baby, naomba uje, yani uje sasa hivi. Yaani hapa ni wiki nzima tunajiachia. Yaani kwanza nilikuwa nimekumisi, nilikuwa namcheleweshea tu muda hapa. Ameondoka na ufupi wake, naomba uje mpenzi wangu. Si unajua wewe ndo mwenyewe. Yaani naomba ufanye faster. Sijui nikupikie nini? Mimi tena. Haya, njoo baby wangu. Mwah. Haya. Unachokipendaga baby wangu.
Nini wewe? Waga na chelewa chelewa nafikiri kwenye haya mambo.
Funge kabisa.
Funga funga tena. Funga kama kuna loki bana kabisa. Si unamjua huyo mtu naye akawi.
Wow, mpenzi wangu.
Wewe mbaya.
Yaani kama nimeota hivi. Naamka asubuhi naambiwa na safari wiki nzima.
Katoka saa ngapi?
Sio muda. Yaani ninapokupigia ndo alikuwa ametoka.
Kweli? Bwana wewe, si unajua sisi tukimisiana waga hatucheleweshi mambo. Sasa tangu nyeupe, si unaona kama ilivyo. Sijawahi kukosea kwenye vitu vyeupe.
Hapa ni wiki nzima baby.
Wewe mwenyewe mweupe. Tukawa tulimechisha hivi wewe.
Kuoga, kurudi.
Hapa ni kuoga, kuja tena hapa.
Niambie.
Safi, mambo vipi?
Sawa.
Kwema kabisa. Hii itatuchelewesha, itatuchubua hii sasa. Niambie mke wangu.
Shwari.
Wewe mbona sana kaenda, ameenda wapi kwanza?
Ameenda huko sijui ana mavikao ya nini, kapigiwa simu asubuhi asubuhi na yeye.
Anarudi lini?
Wiki nzima. Nikasema ngoja nimpigie MC mwenzie anayejua mambo.
Kumbe wiki.
Maana yeye mwenzangu naona.
Yaani wiki kama miezi 6 hivi. Sisi wiki kwetu sisi burudani kabisa.
Niambie.
Safi sasa. Wah, unapenda kudeka.
Siamini.
Utaamini tu.
Maana aondoki huyu mtu, akiamka asubuhi yupo tu.
Sasa najua na mwanamke mzuri, na mwanamke mzuri lazima awe na mwanaume mbaya siku zote.
Ndio kaondoka sasa. Cha mjinga uliwe.
Mbona ni mfupi lako, mbona mimi mrefu? Unang'ang'ania mfupi mfupi mfupi, mfupi ndo nini? Kaa na Pakaya, uenjoy.
Kwenye meza. Kwenye meza.
Nani?
Nachelewa kazini, nimesahau flash. Unafanya nini baby muda wote?
Nisamehe.
Shida nini?
Vipi mama? Poma kule.
Nimesahau flash ya ile documentary ya juzi, ndio natakiwa niende kule wakaplay ukumbini. Sijabeba.
Fresh.
Nakumbuka niliacha nadhani mezani.
Hii hapa mume wangu. Wahi basi.
Asante asante asante. Baby nakupenda.
Haya mume wangu. Hake wahi mume wangu.
Haya sawa.
Nilifurahi mwenzio nikajua ndo umerudi yani. Sasa unajua mume wangu na hofu na wewe.
Nikikuona najisikia tena raha. Haya baby.
Haya.
Tena. Halo. Sawa. Sawa, ndio ninajipanga hapa nakuja sasa hivi natokea hapo. Nachukua gari nakuja. Nakuja. Kuna msiba umetokea tena kwenye familia hiyo? Sherehe mpaka watakapopanga tena na upya. Sawa. Sawa, wape pole, wape pole sana. Haya, sawa. Kwa hiyo wenye shughuli mmoja wapo amefariki. Amefariki mama wa bibi harusi.
Kwa hiyo
Mpaka watakapopanga tena. Ibakie tu hapa sasa tuendelee kula raha za dunia kula.
kwa hauendi tena?
Haiwezekani tena.
Mume wangu.
Pishana na hela. Weka hilo nitoe na koti sana naanza kuona na joto tena. Yaani
Sasa msiba tena jamani.
ndio mipango ya Mungu sasa, haikuwa riziki. Nitoe na koti bwana, joto tena sasa. Mambo yashaharibika. Toa koti vipi? Wewe unaumwa au mzee hela ishakimbia hiyo. Mpaka hapo atupigie tena simu haieleweki sherehe tena itakuwa tena lini? Si unani umalizie mwenyewe sasa. Nani?
Kwa lini msiba?
Hawajasema mpaka watakapo mambo ya misiba hayo yaishe wana hapa ndio nipo tena, niondoke niende wapi tena?
Kwa uondoke.
Kama ulikuwa hujapika, sio hujafanyaje? Unauma?
Hamna.
Vipi?
Nimefurahi umerudi.
Mimi nafurahi sasa tunaendelea na mambo yetu. Hela imekwepa haikuwa riski. Wakimaliza msiba tutana nini? Kuna shida? Umepata taarifa mbaya?
Hamna.
Relax basi wewe. Hujafurahi mimi sasa nabaki hapa sasa ndio tunakula raha za dunia sasa. Lete habari. Basi mimi sasa.
Umesema?
Masorotojo tayari.
Ngoja kwa ngoja kusimulia story.
Story gani? No, unapenda story. Umbea utakuta.
Unamfahamu yule mama Kavinji hapo mbele?
Yule wa nyumba tatu kule.
Pale yule mama sniper yule mtoto wake ana bichwa kubwa hivi. Juzi sasa nikusimulie. Yaani juzi mume wake si alisafiri? Alisema anasafiri asubuhi, wakaondoka. Mume wake kaondoka akafika kidogo, si akampigia mchepuko wake. Anampigia.
Huyo mama anampigia mchepuko wake.
Yule mume wake yule. Si unajua alivyo mfupi?
Mama hawatosheki.
Mfupi yule. Sasa bwana wake mrefu. Umeona? Basi kamuita mwenyewe nakwambia. Sasa bwana wake katoka kumbe. Akarudi ghafla. Mume wake amefika amekaa. Ndo safari ikaahirishwa. Mwanaume yuko uvunguni, yeye yuko pale. Mwanamke akaha. Akapiga akili haraka haraka. Sasa yule mwanaume mwanamke si unajua mambo mengi. Sijui kampa limbwata mume wake. Alipofika akamziba mume wake hivi. Akamziba macho.
We.
Kamziba kabisa. Kamziba yani hapo akaanza wewe mwanaume uliyeka huko toka.
Anamwambia atoke.
Akatoka toka wewe uliyeko uvunguni toka. Yaani amekazana. Mwanaume uliyeka uvunguni toka.
Lile jamaa likakubali kufumba macho.
Toka. Likakubali amemfumba hivi nakwambia. Umeona? Kamfumba yani mpaka mwanaume akatoka.
Jamani kuna wanaume viboya. Anamwambia mume macho, anamwambiaje? Atakuwa amelogwa huyo baba wa watu.
Bibi boya. Kama mmoja kama kwa.